Mapato yatokanayo na watalii waliokuja kutembelea mbuga za wanyama kwa mwezi Julai na Agosti mwaka huu yamevuka lengo lililowekwa kwa asilimia 7. Hayo yamesemwa Oktoba 12 na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA Dr. Allan Kijazi kwenye maonyesho ya tatu ya utalii jijini Dar es Salaam, na kwamba matarajio ilikuwa ni kupata watalii 200,000 ila idadi imekwenda zaidi.
Sisi kama hifadhi tunazo hifadhi 16, lakini taarifa ambazo tumezipata ni kwamba wamepewa fursa ya kuchagua ni vivutio vipi ambavyo wangependa kuvitembelea. Kuna watakaokwenda Tarangire, kuna watakaokwenda Kilimanjaro, wengine watakwenda Serengeti, na tuna imani kwamba jinsi siku zinavyokwenda na jinsi wanavyopata taarifa kuhusu vivutio hivi, wanaweza pia wakachagua kutembelea hifadhi nyingine zaidi ya hizo ambazo nimezitaja.
Aidha, kutokana na ongezeko hilo, mapato yameongezeka kutoka lengo la awali la shilingi 70 mpaka shilingi 75. Amesema hii ni dalili nzuri na kwamba mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu idadi ya watalii itakuwa kubwa.
Zaidi duniani, na zinapofahamika zaidi duniani ina maana kwamba pia kuziuza au kuzitangaza kwa wale ambao wanataka kutembelea Tanzania, ile fursa itaongezeka, itakuwa ni pana zaidi. Na kwa mantiki hiyo tunategemea kupata wageni wengi zaidi, na kama shirika pia tunategemea kupata mapato zaidi kutokana na wingi wa wageni ambao watatembelea kutokana na